Allah ametuambia katika Qur'ani tukufu, wama kana limuminin wala mu'minatin, haiwi kwa muumini mwanamme wala muumini mwanamke. Yani haiwezekani kwa muumini mwanamme na kwa muumini mwanamke. Idha qada Allahu wa rasuluhu amra, Allah na mtume wake wakeshaamua jambo, wameagiza jambo, halafu aliyeagizwa ni mu'min, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haimkiniki kwa muumini mwanamme wala mwanamke, lipo mbele yake agizo la Allah na mtume wake, muumini huyo akajifanya ana khiari kulikubali au kutokulikubali, ni ridhaa yake kulitekeleza au kutokulitekeleza. Kwa muumini hili suala haliwezekani, hana khiari muumini kwenye amri ya Allah na amri ya mtume, kwenye agizo la Allah na agizo la mtume. Umeagizwa, unatakiwa utekeleze agizo. Umekatazwa jambo, unatakiwa ukatazike na hilo. Waumini ndo wanaishi hivi. Utakapofanya tofauti, wewe umeasi. Fanya, usifanye, umeasi. Au agizo usifanye hili, wewe unafanya, wewe umeasi. Waman yasi llaha wa rasulahu, na yoyote kati yenu anayekuwa ni muasi kwenye agizo la Allah na la mtume wake, faqad dalla dalala mubina, muasi huyu kapotea upotevu wa mbali kabisa na haki. Sasa msizini tena, haikuja msizini tu, imeambiwa wala taqrabu zina, musikaribie vile vitu ambavyo vinasogeza karibu na hilo jambo, vyote ni marufuku, dhibitini hilo jambo. Sasa inaonekana ni jambo la kawaida kwenye maisha yetu, limechukua asilimia kubwa ya maisha ya watu, tena watu wenyewe ni Waislamu waumini. Nani aliyekataza hajulikani, kadharaulika. Waliokatazwa jambo hili ni nani? Wanaambiwa ni Waislamu waumini. Nasema ishara ya kwamba hawa ni waumini au Waislamu haipo. Kwa muumini mwanamme na muumini mwanamke, haimkiniki kuwa Allah na mtume wake wamekataa jambo au wameamrisha jambo au wamehukumu jambo, muumini huyu akajifanya yeye ana khiari kulikubali na kutokulikubali. Ukiambiwa hivyo, maana yake yule ambaye anakwenda kinyume na maamuzi ya Allah na mtume wake, huyo hayumo katika waumini, sio muumini. Muumini hawezi kufanya hivyo. Anaasi amri halali au agizo halali, na madam kaasi, kajitoa katika orodha ya watu waumini. Waman yasi llaha wa rasulahu, mtu yoyote kati yenu anayeasi maagizo ya Allah na mtume wake, faqad dhalla dalalan mubina, huyo kapotea upotevu wa wazi, yani wazi wazi kashapotea, hapahitaji utafiti kumtafiti huyu mtu vipi. Muangalie kwenye matendo tu na miamala yake, anaendana na matakwa ya dini yake na maagizo ya Mola wake na mafundisho ya mtume aliyetumwa. Kama anaenda tofauti, yeye siye, keshakataa. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umati wangu mimi wote wataingia peponi ila atakayekataa mwenyewe. Qila, pakaulizwa au pakasemwa, waman yaba ya Rasulallah, nani anayekataa kwenda peponi ewe mtume wa Allah? Mtume akajibu, man ataani, yule ambaye nilipotoa maagizo yangu kanitii, kasikiliza, katekeleza, dakhala aljanna, huyu anaingia peponi. Waman asani, yule ambaye nilipotoa maagizo yangu maelekezo yangu yeye kakataa, kaniasi, faqad aba, huyu kakataa mwenyewe, hatuna la kumfanya. Kwa hiyo kupata ridhaa ya Allah na kushika njia ya kulia ni kuwa mtiifu kwenye maagizo yake na ya mjumbe aliyemtuma. Ukifanya tofauti, umekataa mwenyewe, umepita njia sio, Na ukipita njia sio, huwezi kufika kunakohitajika au kunakotarajiwa. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna min alladhina yusari'una fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wala mudillin, silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Waghfir allahumma lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.